Msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uamsho iliyofanyika kwa kanisa la Witemsepa Kichai na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele,
milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele,
Milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ya haleluya. Acha niongeze niseme haleluya. Ya haleluya. Ni kumtukuza Mungu wetu kwa wema wake wa ajabu, ambao tumeanza mkutano siku ya kwanza na leo tuko siku ya tano. Ni Mungu ndiye anatupatia. Ni lazima tumtukuze. Bwana asifiwe sana. Mbele ya kuingia katika huduma, ningetamani tuimbe wimbo ile ya namba 35. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya haleluya. Hebu tutulie, tukae chini pole pole, na acha tualike mchungaji Korne atusaidie katika usomi wa neno, ambao yale maneno tutakaosoma na wasomaji wetu wawe tayari kutusomea. Karibu.
Tasoma katika kitabu cha Habakuki sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Isaya sura 52 mstari wa kwanza hadi wa 11. Isaya sura yake ya 52 mstari wa kwanza hadi wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4, tunaruka mstari wa 8 hadi wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 4, tunaruka mstari wa 8 hadi 12. Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 14 hadi 21. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 20 na sura 22 mstari wa 14 hadi 21. Tunasoma tena Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16 hadi 23. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16 hadi 23. Tunamalizia Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 hadi 21. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 hadi 21. Karibu kwa wasomaji.
Bwana lipewe sifa. Ya haleluya. Wapendwa katika Kristo Bwana, leo jioni nimesikia, nimeguswa na maneno haya ambayo tunaenda kusoma. Ningekubali tuichangie na itusaidie maisha yetu vile tunaweza kutembea katika Ukristo wetu kwa imani iliyo katika Kristo Bwana. Oh, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Leo nitamani kuambia ya kama amka, amka, ujivike nguvu zako. Ujivike nguvu zako. Kunguta mavazi yako. Uyakungute. Pale chini kwa Isaya anasema, mumwambie Sayuni ya kama Mungu wako anamiliki. Ya haleluya. Mwambie Sayuni ya kama Mungu wako anamiliki. Ninyi mnaotangaza habari, pazeni sauti zenu kwa nguvu. Mwambie Sayuni, ambie Yerusalemu, Mungu wako anamiliki. Kama tulivyosoma katika Habakuki, Habakuki wanasema sala ya Habakuki, akasema, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, tangaza rehema. Mungu, Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Kupitia hayo maneno mafupi na yale tumesoma katika Matendo ya Mitume na Waefeso, natamani tuyatie pamoja ili tusaidie. Sikia watu wa Mungu. Hata nianze Nabii Habakuki. Nabii Habakuki kupitia sura yake ya pili akisema, mimi nasimama kwa zamu yangu ili nione lile Bwana atakalolitenda. Na huyu Nabii Habakuki alipopata ufunuo na kuona vile Mungu aliacha taifa na vile hukumu ya Mungu ili juu yao, Na jinsi maadui wao wanakuja kulifuatia, na jinsi uharibifu huku pande na pande katika matawala au falme zilizokuwa pale. Akaomba, E Bwana, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, kumbuka rehema. Mungu asaidie sana. Kumbuka rehema. Mimi nataka kuambia Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye nguvu zote, mwenye uweza wote. Na watu wa ulimwengu ule walijua kama Mungu wa Israeli ni wa ajabu, aliyekausha bahari ya Shamu ni wa ajabu, aliyekausha akasimamisha maji ya Yordani watu wake wakapita, aliwapatia mana katika jangwa, alitoshea maji katika mwamba, wakajua Mungu ni wa ajabu, aliyewaongoza taifa lake kwa mkono ulio hodari. Hata Farao na jeshi lake alikusimama mbele yake, ni wa ajabu. Lakini sasa taifa lake limekuwa duni, limekuwa dhaifu, limepigwa, limedharauliwa. Nini imeacha haya yasitendeke? Nini yameacha yasiwe? Kama vile Gideon alisema, baba zetu walituambia Yesu ulifanya. Sasa matendo yako iko wapi leo? Zile ishara zako ziko wapi leo? Miujiza ya ajabu iko wapi leo? Na nabii Habakuki na manabii wengine walitambua kile kinachosababisha Israeli kuwa dhaifu, kinachosababisha Israeli kuwa mnyonge, hawezi kabisa, ni Mungu amewaacha. Mungu amewaacha. Mungu hayuko katikati yao. Na kwa sababu Mungu hayuko katikati yao, wameonewa, wamedharauliwa, wametekwa mateka, hata kwenda nchi za mbali, wametawanywa. Nini iliacha wanasomesha hiyo? Ni dhambi na maovu taifa teule walizozifanya. Jana tumezungumza hivi. Hakuna kitu kinaovuruga maisha ya mtu kama dhambi. Uovu unavuruga maisha ya watu wa Mungu. Uovu unaacha Mungu anaenda mbali, anaacha taifa lake. Lakini tufikiri juu ya maneno yanayosema hapa. Nabii Habakuki analia, E Mungu, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Kumbuka rehema. Bwana wa rehema tukumbuke. Bwana wa rehema tukumbuke. Ukawarehemu watu wako. Nini nilikuwa nataka kusema? Nabii Isaya anasema, jikungute binti Sayuni. Sayuni binti uliyopendwa, jikungute na uvae mavazi yako inayopendeza. Uvae mavazi yako. Nataka kusema nini? Sikia watu wa Mungu. Kukunguta huku mavazi tunaweza kujilinganisha na kuondoa uovu.
Na kutubu na kujitakasa na kutoka katika mabaya, kuyaacha, kuyatia mbali, kando kabisa. Na sasa tujivike mavazi yetu. Mavazi ni nini? Mavazi ni haki ya Mungu, utakatifu wa Mungu, upendo wa Mungu. Tujivike mavazi yetu. Nataka kusema na kanisa. Biblia inasema Muebrania, inasema hivi: tafuteni amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna atakayemuona Mungu asiyokuwa nao. Oh, Mungu asaidie sana. Utakatifu, hakuna atakayemuona Mungu asiyokuwa nao. Tumechafuka, tumeharibika, tumetenda uzalimu, mabaya yote leo yametendwa na kanisa na ndani ya kanisa. Na kwa sababu ya hiyo imeacha kanisa limetekwa, limezarauliwa, linakuwa na aibu, kwa maana Mungu hayumo ndani. Sifa za Israeli ilikuwa Mungu kwa ndani yake. Kama Mungu hayumo ndani haina maana. Hata nabii Yeremia alisema, ewe Israeli sikia. Akautaja kwa jina la mzabibu. Mzabibu wewe una nguvu gani? Wewe ni wa bure. Kwa maana mti wako au mzizi wako hauwezi kufunga hata makuni, hauwezi kufunga hata miti, hauna hata kazi unaweza kufanya, wala hauwezi katwa mti ujenge boriti iwe kumbu moja, haiko. Wewe ni mdhaifu sana, wala hauwezi kusimama katikati ya miti mingine wala katikati ya majani mengine. Lakini nguvu zako ni nini? Kwa nini unapata sifa? Kila atembeaye anataja mzabibu, mzabibu. Nguvu zako ni nini? Yeremia anasema jibu, nguvu zako ni matunda yako. Yale matunda iko matamu wanapoifanya divai, kinywaji, wanapoikule wanakuta butamu ndani yake. Ndio sifa zako. Na wakati divai matunda yako inapotea na ladha yake, utamu yake inaisha, hauna maana, hauna maana, uko bure. Hapo Mungu anataka kuambia wewe Israeli, una nguvu gani? Una kitu gani? Nguvu zako ni Mungu wako. Uwepo wa Mungu wako ndio thamani yako, ndio heshima yako. Oh, Mungu asaidie sana. Wakati Mungu yuko katikati yako, ndio sifa yako, ndio nguvu zako, ndio ushujaa wako. Maana Mungu wako ndio nguvu zako. Maana yake Mungu wako ndio akutukuzaye, Mungu wako ndio anayekuinua. Na wakati Mungu anapokuacha unapata hasara. Mungu asaidie. Mungu asaidie sana. Mungu wako anapokuacha uko bure. Sikia watu, katika maisha ya Israeli, ndio maana nabii analia, E Mungu, E Mungu, fufua kazi yako katikati ya miaka. Tangaza rehema, kumbuka rehema. Maana alijua Mungu akiwemo ndani ya taifa lake, ili maafa, ili magumu, vile vita, yale matatizo aliona ya kama kila kabila Limetekwa, limevunjwa vunjwa. Akalia, ole wao wanaokaa karibu na pwani, karibu na bahari, maana yake mambo yatatokea mabaya sana. Basi pale pa ghadhabu, kumbuka rehema. Ah, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nini nataka kusema? Uwepo wa Mungu kwetu ndio nguvu zetu. Mungu kwa katikati yetu. Ndio maana anasema Isaya katika maono, katika mafunuo yake, anaona katika ufunuo jinsi ya Israeli Mungu anamrudi. Mungu anamrudi, anawafia rehema, anawafia rehema, anawarudia tena kwa upendo wake wa milele. Kwa maana anasema, kwa upendo niliowapenda, upendo wa milele, ndio maana ninakumbuka, ndio maana ninawajilia. Ah, Mungu ni wa ajabu. Ya haleluya. Ndio maana nawajilia. Tena katika Ezekiel anasema, sitafanya hayo kwa sababu ya ninyi, maana uovu wenu ni mwingi, dhambi yenu ni nyingi, mabaya mnayoyatenda ni ajabu. Ona venye mlifanya, inaacha ninyi unadharauliwa mataifa. Wanasema Mungu wao, Mungu wao ni nani? Mbona miungu yetu inaharibisha, inateka makao na mambo yake yote inaharibu. Wanaanza kutukuza Mungu kwa sababu ya mabaya walioifanya. Na mimi sasa kwa rehema zangu mwenyewe na kwa jina langu mwenyewe nitajitukuza. Haleluya. Nitajitangazia mimi mwenyewe, nitajieleza sababu ya hiyo ya jina langu. Waliokwenda mbali miisho ya dunia nitawarudisha. Mji uliobomolewa matongo ambayo mbweha walilala ndani na wandege walifanya vioto, watu wangu waliotawanyika nitawarudisha, asema Bwana. Ah, haleluya. Tena anasema nitawarudisha na watajenga katika nchi. Yerusalemu itajengwa na wazee watatembea na mkongojo, na vijana watasema mimi ni wa Mungu. Wengine watasema mimi ni wa Yakobo, yule ambaye waliodharau watamtangaza kama iko. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikia watu wa Mungu, hakuna mkoshi, hakuna bara kuliko mtu kuachwa na Mungu. Ulikuwa ndani ya imani, sasa unakengeuka, unaenda mbali na Mungu, unaanza fanya dhambi. Mimi nataka kuambia ni balaa. Hata ukule na kushiba, hata uwe na manyumba, hata uwe na mitugari, hata unajitapia wanawake wako, unajitapia watoto wako, ni balaa, ni mkoshi. Rudieni, rudieni, tajitakaseni, murudi kwa Bwana, atawafanya kuwa kitu. Mungu asaidie sana. Yo, Mungu atuhurumie. Kuwa na Bwana ndio kuwa kitu. Mungu kama haiko, wewe si kitu. Ndio maana anasema mwambie Sayuni, mwambie Sayuni, ambieni Yerusalemu, mumwambie Bwana wako anamiliki. Bwana sifiwe sana. Bwana wako anamiliki. Hakuna furaha kuliko Bwana kumiliki.
Ah, haleluya. Bwana anamiliki, Bwana anatawala. Ni neno la muujiza. Ndipo anasema, nasema mafupi, ninyi wenye kubeba vyombo vya Bwana hamutaenda haraka, hamutaenda haraka. Ninyi wenye kubeba vyombo vya Bwana mukamate havyo, mwende navyo polepole, mujitakase, mujioshe na muchukue vyombo vya Bwana. Bwana asifiwe sana. Anawaambia ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana msiogope, kwa maana hakuna atakayewatangulia na hakuna atakayewafuata. Mimi Bwana nitakuwa mbele yenu na kuwaingiza Sayuni, tena nitawakinga, hakuna adui atatoka nyuma, maana mimi niko pale. Oh, haleluya. Kumbuka vile Mungu alifanya Israeli kutoka Misri. Mungu aliwatangulia na wingu, akaenda nao wakafika kwenye bahari ya Shamu. Wanaangalia nyuma yao jeshi kubwa la Farao na wapanda farasi wake na magari yake, na Farao mwenyewe iko nyuma yao, na bahari ya Shamu iko mbele. Wote wakalia, tumekufa, tumekufa. Wakawa katika uchungu. Usilie, kwa maana Mungu ndio apanguzaye machozi. Oh, haleluya. Musa naye akaanza lia. Musa akaanza lia, Mungu. Mungu akamwambia Musa, unalilia nini? Ambia Israeli hivi, wasonge mbele, waendelee mbele, kwa maana hao wanaowaona leo hawatawaona tena. Kama Mungu yuko upande wetu, nani yuko juu yetu? Kama Mungu yuko pamoja nani, nani atatushitaki? Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mara moja bahari ya Shamu, wakati Mungu alisema na Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari. Aliponyosha, bahari ikapasuka, ikawa njiani, ikapasua njia ikaonekana, maji yakawa kilima ngambo na ngambo. Mungu akaambia wana wa Israeli, Musa waambie waende polepole, waende polepole, kwa maana mimi nawatangulia. Oh, acha Bwana akutangulie, acha Bwana akutangulie, acha Bwana akutangulie. Ya haleluya. Mara moja Waisraeli wakavuka. Walipomaliza bahari ya Shamu wote, mtu wa mwisho, Musa akaambia tena, nyosha mkono wako. Na wote wakawa ndani, maadui wao wote wanakuwa ndani. Mungu anaisha wakusanya ili apate kuwapiga, wakusanya. Aliponyosha maji kawafurikia, wakamezwa na magari yao na farasi yao. Ndio maana Wakristo tutafute kuwa na Mungu, hapana kutafuta kuwa na watu, hapana kutafuta kuwa na watu wa mali. Oh, ndugu yangu yuko na mali mingi, ndugu yangu ni mwenye. Hapana, tafuta kuwa na Mungu. Oh, haleluya. Maana peke yake tu ndio mtenda miujiza, peke yake ndio mtenda maishara, peke yake, hakuna mwingine. Oh, haleluya. Yeye anayeondoa tasa katika utasa wake na kumfanya kuwa mama wa watoto wengi. Yeye anayetosha maskini kwa kuonewa na kumketisha pamoja na wafalme na kumtawaza kuwa mwenye heri. Oh, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama hatuna Mungu, hakuna kanisa. Hatuko. Ndio maana tunahitaji kutafuta Mungu kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu aonekane kwetu. Kama tulivyosoma kwa Matendo ya Mitume, wenzetu wa kale, mitume, manabii, Wakristo wa zamani, hakuna furaha yao iliyopita kuliko Roho Mtakatifu kuwa kwao. Roho Mtakatifu kuwa ndani yao, ndio walijisikia uheri. Bwana asifiwe sana. Ya haleluya. Kama vile Waisraeli walipokuwa na Mungu, ni mfano niko nasema. Ndio maana walisikia nguvu, lakini wakati hawakukuwa na Mungu walikuwa uchi. Walikuwa na haya, aibu kubwa. Lakini wakati walikuwa na Mungu, Mungu alikuwa pamoja naye. Yesu Kristo Bwana ametupatia ahadi nzuri sana ambao ametuahidia. Anasema nini? Anasema maneno ya ajabu. Mimi niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Hata mwisho mimi, Yesu anasema, iko naye, iko pale nanyi hata mwisho wa dahari. Sitawaacha. Si hayo tu. Anawaambia imenipasa mimi niondoke niende, ili Roho Mtakatifu msaidizi wenu aje, naye atakaa nanyi, naye atakuwa pamoja nanyi. Huyu Roho wa kweli dunia haiwezi kumpokea, ulimwengu hawezi kumpokea, kwa maana haumjue, bali ninyi atakaa kwenu. Ya haleluya. Yo haleluya. Atakaa kwenu, atakaa ndani yenu. Na huyu Roho ni msaidizi wenu, ni msaidizi wenu. Huyu Roho atawaongoza kwenye kweli yote, hatawaacha, atakuwa nanyi. Mimi naenda tena nitarudi, nitakuwa na ninyi, na huyu Roho atakuwa nanyi. Yo haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu kusoma hayo, kusema hayo, tuseme kwanza hivi, ye Yesu ni nani? Maandiko nasema nini kwake? Maandiko naeleza huyu Yesu ndiye Masia aliyetabiriwa na Torati na manabii, ndiye aliyenenwa, Roho ya Bwana ni juu yake, amempaka mafuta. Ndiye aliyefananishwa na mafuta ya Haruni kuhani mkuu, ambayo ilimiminwa juu ya kichwa chake, ikateremka ndevoni, ikateremka na kumanguo kwa upindo wake. Amen. Amen. Wakati moja, kila mara wakati nilikuwa ningali mtoto, sema hii mafuta tena yenyewe inateremka kwa manguo sina mchafura. Niliwaza kama mtoto mchanga, sikujua havyo. Amen. Yeye roho wake iko kwake tangu mwanzo, iko kwake na iko kwa kanisa lake tangu mwanzo mpaka mwisho wa kanisa lake.
Hata liacha kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Pamoja na hayo, si hayo tu, huyu Roho aliyesemwa, Mungu anasema, Mungu anatoa ufunuo, anasema huyo ndiye atakayebatiza watu wake katika Roho. Yohana alisema, mimi sikumjua, bali aliyenipeleka aliniambia, utakayeona Roho anashuka juu yake kama njiwa, kama ua, ndiye abatizaye katika Roho. Ah, haleluya. Ndiye abatizaye katika Roho na moto. Yohana tena anasema, na pepeto lake liko mikononi mwake, atasafisha uwanda wake. Huyu ni nani? Ni Yesu. Kama unasoma vile vile ile Yohana sura 3 na mstari wa 33, aliyetoka juu ni juu ya yote. Yesu ndiye aliyetoka juu ni juu ya yote. Anasemwa huyu hatoe roho kwa kipimo, hatoe roho kwa kipimo. Wakati anamwanga roho yake kanisani, hamwange kwa kipimo. Ah, haleluya. Anamwangaka tu. Zamani wenye walipewa roho wa Mungu ni walioteuliwa kuwa makuhani, kuwa wafalme na kuwa manabii. Lakini siku za Yesu hapana. Tangu watumishi wake wote, vijana wote, wachichana wote, watu wazee wote, wababa na wamama wote, Biblia inasema nitamwanga roho yangu juu ya wenye mwili wote. Ah, haleluya. Hamwange tena kwa kipimo, anamwanga kwa wote, hata kwangu, kwako, kwake, kwa yule. Yo, haleluya. Ahadi ya Mungu ndiyo huyo. Yesu Kristo abatizaye kwa Roho, habatize kwa kipimo, amwange kidogo, anamwanga kwa wote. Wewe na wewe na yule naye na yeye naye, sio wote. Oh, haleluya. Ndio maana Petro anasema tumepewa, tumekirimiwa ahadi nzuri sana zilizo bora, na mojawapo ni kumwangiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia hivi, kanisa la Yesu lina ahadi nzuri sana, na liko mahali pazuri sana. Ndio maana Yesu anasema mkiomba kwa jina langu, Baba yangu atawapa. Baba yangu atawapa. Tena mkinipenda, Baba atawapenda. Na mkishika amri zangu, mimi na Baba yangu tutakuja na kukaa ndani yenu. Chini, nanyi mtatenda ishara kuliko zenye nilifanya. Hebu shangaa na wewe. Oh, haleluya. Ya haleluya. Mtatenda ishara kubwa kuliko zenye nilifanya. Hilo ni neno la Yesu. Huu ni ujumbe kwa watu wake. Wewe uliye humu, sikia hamu, shauku ya kubatizwa na Roho, ya kujazwa Roho. Ah, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni ahadi ni yako.
Ni ahadi ya siku za mwisho. Sisi tutafurika kuliko wa mbele. Lililo na maana tutafute kwa moyo, tukungute mavazi yetu, uchafu wetu tuutoe, na tumwambie e Bwana, miliki, miliki, uwe kwetu. Haleluya. Kumbuka rehema. Leo kanisa la Yesu katika ulimwengu limejichafua, linadharauliwa, linaonekana si kitu. Wacheza matiatre wanalichezea, wanaona dhambi ya kanisa, ubaya wa kanisa. Kila mwenye anatoa diskuru analizarau kanisa, analiona ni bure. Tumwambie Bwana kama sala ya Habakuki, E Bwana, fufua kazi yako katika hukumu, kumbuka rehema, utujilie, utembee, hata milima yayuke, hata moto za miguu yako zionekane jinsi unatembea. Yo, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Sikia watu wa Mungu, Roho wa Mungu, kanisa, nataka kuambia, pasipo Roho wa Mungu hakuna kanisa hai. Hakuna kanisa hai. Kinachofanya kanisa la Mungu liwe hai ni Roho wa Mungu. Kinachofanya Ukristo wako uwe hai ni Roho wa Mungu kukujaza. Ndio maana Biblia inasema, bali mjazwe Roho, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Paulo anatakia kanisa la Waefeso, kupitia Waefeso anatakia kanisa lote la ulimwengu, bali mjazwe Roho. Ni shurti mjazwe Roho, ni shurti, ni agizo, mjazwe Roho. Kwa lugha nyingine nitasema ni kama amri, mjazwe Roho. Mkristo aliyesamehewa dhambi, aliyezaliwa mara ya pili, lazima uwe na shauku, uwe na tamaa takatifu ya kujazwa Roho. Hapana kusikia Roho Mtakatifu kama hadithi, bali akujilie useme sawa mitume, nasi tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Unahitaji mwenyewe ujionee. Nitawaambia hata ninaweza kuwaeleza butamu ya Roho Mtakatifu, niwaambie mazuri ya yuko ndani. Kama huyabatizwa na Roho Mtakatifu hauwezi kusikia mzuri, mpaka na wewe ujazwe Roho, ubatizwe na Roho. Kila mara nawaambia hivi, hata huko daktari, umefunzwa ukunga, kuzalisha na ngambo zote, na unakuwa na watu wanaozaa unawaona, na ni wewe unahusika nao. Kama uyazaa hauwezi kujua uchungu wa kuzaa mpaka uzae. Mtu anaweza kufundisha, lakini kama uyaingia ndani, ubatizwe na Roho Mtakatifu, ujae Roho Mtakatifu, upokee kipawa cha Roho, uone jinsi Mungu anakutumikisha, hautaelewa. Oh, Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Mbatizwe na Roho, mubatizwe na Roho, mubatizwe na Roho, mujazwe Roho, mujazwe Roho, mujazwe Roho Mtakatifu. Ah, Roho wajilie. Oh, haleluya.
Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana liinuliwe. Sikia watu wa Mungu, tunahitaji kipawa hicho cha Roho Mtakatifu, ili katika kipawa hicho tuhudumie nayo. Paulo anasema nini? Mimi niliuzi kanisa, mimi kalichosha kanisa, lakini nilipokuwa njiani nikakutana sauti kasema, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Nikasema, wewe ni nani nayeuzi? Akasema, ni mimi Yesu nayeuzi. Wende mjini ukafundishwe ipasalo kutenda. Sikuasi maono hayo, sikuyakataa. Usikatae maono leo, usikatae maono leo, usikatae maono leo. Mungu asaidie sana. Nikaikubali, Mfalme Agripa. Nikaenda, nikaingia nyumbani. Ndugu akanigusa, akaniambia, ndugu Saul, Bwana aliyekutokea anasema uamini na ubatizwe na ukabatizwe na ukajae Roho Mtakatifu. Ndipo akanitokea hayo. Na sasa mimi ikiwa ninapatikana na mateso haya, ni kutangaza hayo. Haleluya. Ya haleluya. Ni kutangaza hayo yaliyonipata. Ndio ninayoyasema, ambayo yaliyosemwa na Musa na manabii wa zamani. Ndio ninayotangaza habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alimtia mafuta, jinsi alitenda kazi huku na huko, kama ahadi iliyosemwa ya kama lazima azaliwe na mwanamke, ya kuwa lazima ateswe na kufa na kufufuka. Nami ndio ninayoshuhudia, lakini ndugu zangu wananishambulia, wanataka niua. Na si hayo tu, sikuasi hayo maonyo. Nikaenda Yerusalemu. Nilipokuwa Yerusalemu, nikaenda mwekalo. Wakati nilikuwa humu ndani, akanitokea. Yesu akutokee leo. Yesu akutokee leo. Yesu akutokee leo. Haleluya. Akanitokea akasema, ondoka Yerusalemu, kwa maana watakuamini hapa, wende muinji ya mataifa nayo kutuma. Na shabaha ya kutuma ndio hii, nimekujaza Roho. Sikia lile neno, nimekujaza Roho ili uwafungue macho yao wapate kuona. Maana vipofu hawaone, lakini utakapojaa Roho, neno la upako litawafungua macho. Ujazwe Roho ili wapate kugeuka, watoke njia ya mauti waingie ndani ya njia ya uzima. Oh, haleluya. Na kujaza Roho ili upeleke ujumbe kwa wengine, uambie habari zangu. Yesu ni mwema, Mungu wetu ni wa ajabu, akumbukaye hata wenye dhambi, asemaye na mtu mwenye dhambi wakati anageuka, hamhesabilie dhambi ya zamani tena, bali anamsafisha kwa damu ya mwana-kondoo na anamfanya kuwa chombo chako. Hata ulifanya dhambi, ulifanya mabaya, unajigamba huku mwizi wa zamani, ulifanya maafa mingi, huku kahaba wa zamani, huku mchawi wa wachawi wa wachawi, wakaanza kuabudu kama wewe ndiye Masihi. Ndio nasema venyewe najua.
Wanakuwaka na mipimo. Kuna yule mwenyewe anafanya mambo ya ajabu, anafanyia shetani kazi ya ajabu na wenzake wachawi, na anaonekana ni shujaa, anaoga, shetani anampaka jina. Kuna wale wanaitwa kwa malaika Gabrieli, kuna wale wanaitwa kwa mitume Petro na Yohana, na kuna wale wanaitwa wewe unakuwa Masia. Ndio kitu unapata kiti, na wenzake wanamshuhudia, na shetani anasema mimi ndio Mungu, na wewe unakuwa Masia. Hata umefanywa hivyo, geuka, tubu, acha dhambi zako, utasamehewa. Mungu atuinulie uso. Mungu atuinulie uso. Ninaposema maneno haya, ninataka kuambia hivi kanisa, Roho Mtakatifu ndani yetu ndio uweza wetu, ndio nguvu zetu. Ndio maana tunahitaji kuomba Mungu. Wewe mwenyewe omba Mungu. Roho Mtakatifu akikujaa ndio uwezo wako. Hata wale mnaoogopa wachawi hautawaogopa, wao watakuogopa. Ukijaa Roho Mtakatifu na Roho yuko ndani yako, mimi nataka kuambia shetani atakuogopa, pepo wachafu watakuogopa, walozi watakuogopa. Yo, haleluya! Yesu anasema nini? Kwa maana aliye ndani yenu ni mkuu kuliko ulimwengu, kuliko wa dunia. Ya. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Kubali kujaa Roho. Wakati unajazwa na Roho, wakati unajaa Roho, Biblia inasema nini? Unakuwa chombo kilicho mikononi mwa Mungu. Sikia nikwambie, kuna hatua tatu au nne tunastahili kutembea mwazo. Ya kwanza ni kuamini. Tuamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wetu. Wakati tunaamini neno la Mungu, tumezaliwa mara ya pili. Haleluya. Tunazaliwa mara ya pili. Tunapozaliwa mara ya pili, nasema kama Mpentekoste. Mimi siseme kama liberali, siseme kama madini, nasema kama Mpentekoste. Lazima kwanza uzaliwe mara ya pili, baadaye ubatizwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tatu, ujazwe Roho Mtakatifu. Lazima ujazwe, na kujazwa haitakuwa siku moja. Kila siku, kila siku utajazwa, kila siku Roho atafurika ndani yako. Oh, haleluya. Utasikia chembe chembe na furaha na manyunyu ya mvua ya mbingu katika mioyo yako. Roho atakujaza na ndani yako utasikia ile furaha ya umilele ndani. Na huyu Roho anayekujaza atakupatia karama zake. Ana karama yeye. Oh, haleluya. Ana karama na anaanza kutumikia. Anasema kama vile Yeremia alivyosema kwa Koreshi. Anasema wewe ni rungu yangu. Wewe sasa ni rungu yangu. Uko katika mkono wangu, na kwako nitavunja farasi. Kwako nitavunja na mpanda farasi. Kwako nitavunja na majemadari. Nitavunja na maliwali. Nitavunja na kila mama. Nini ndio nataka kusema? Wakati Roho anakujaza na unakuwa katika mkono wa Mungu, usiogope, kwa maana wale wote wanatiwa mikononi mwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji upako, tunahitaji ujazo. Nguvu za kanisa la kwanza lilikuwa ni kubatizwa na Roho, ni kujazwa na Roho. Ndio maana mnaona sifa za ajabu. Hata makuhani walitii imani.
Wakati tunajaa Roho, hata makuhani, yaani hata wakuu wa madini watatii imani. Bwana asifiwe sana. Hata Wasadukayo watatii imani, na Mafarisayo watatii imani, hata wachawi na walozi watatii imani wakati tunajaa Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana jana tulisema takeni sana karama za Roho ili mupate kuwa nazo kwa kulijenga kanisa. Wakati tunabatizwa na Roho, tunajazwa Roho, tutapewa karama za Roho Mtakatifu ili kulijenga kanisa. Wana wa Mungu, ninatamani usiwe kanisa dhaifu, maana Yesu mwenyewe alisema, sitawaacha yatima, bali naja kwenu. Baba atawapa ninyi Roho Mtakatifu, naye atakaa kwenu. Wazi, kuna makanisa mengi haijali Roho Mtakatifu, haihangaike, haliombe. Na watu wanasema Roho Mtakatifu hakuwekwa kwa maombi. Hawa ni waongo, maana Biblia inasema wazi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni nani kwenu ninyi walio waovu, mtoto wake akimuomba mkate atamupa jiwe? Akimuomba samaki atampa nyoka? Akimuomba liyai atampatia nge? Ni nani? Sasa baba yenu aliye mwema hata wapatia wale wamwombao Roho Mtakatifu? Naam, atawapa Roho Mtakatifu. Ombeni ili mupewe. Tuombe ili tupewe. Tutafute tutaona. Tubishe na sisi tutafunguliwa. Ya haleluya. Jina la Bwana ipewe sifa. Nataka kuambia hivi, hakuna kinacholetea Mkristo furaha kama kujazwa na Roho. Hata kitu kimoja. Manabii wa kale hawakufurahia na sifa za mikono ya watu au watu kuwatangaza vizuri. Hapana. Kilichowafurahia kufurahisha kusikia neno Mungu yuko pamoja nao. Wakati sauti ya Mungu inamwambia Yeremia, niko pamoja nao, matukano yote na dharau zote zilianguka chini, kwa maana alisikia Mungu yuko pamoja naye. Na wengine wote ni hivyo. Nasi tusikie fier, furaha ya rohoni wakati Mungu anasema niko nanyi, wakati Roho Mtakatifu anatujilia, wakati tunajazwa kwa Roho Mtakatifu, tunaposema kwa lugha, manabii, wakati tunatabiri, wakati tunaona matendo ya Mungu ndani yetu, furahini. Furahini katika hayo. Oh, Mungu asaidie sana. Ninataka tuingie katika kuomba. Natamani tutaomba. Amen. Amen. Ninaamini Mungu pamoja nanyi tuombe. Mungu pamoja nami tuombe. Haleluya. Tuombe nasi tutapewa. Furahia kuomba. Furahia kuomba. Sasa tunapoomba kila mmoja wetu atamke maneno. Wewe usitegemee kama watakuombea. Jitegemee mwenyewe. Jitegemee. Kwa sababu wewe ndio unajua kile unachohitaji. Wewe ndio unataka, wewe ndio unajua kutaka kwako mbele za Mungu. Wewe ndio unataka na ni wewe unayejua kutaka kwako mbele za Mungu. Jiombee. Omba, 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 na Bwana atakupatia. Na Bwana atakujaza. Oh, haleluya. Mahali ulipoomba, humu ndani ya kanisa omba. Nyumbani kwako unayetufuata kwa radio omba. Unayekuwa mgonjwa kitandani omba. Unayekuwa nyumbani, unayekuwa kwa hospitali, ku centre de santé, Unayekuwa ku dispensaire fulani, poste de santé, omba. Hata uko njiani huko na gari, omba. Amena. Ya amena. Omba. Nilibarikiwaka sana zamani. Nilibarikiwa zamani na mtumishi wa Mungu Luigita. Yeye aliomba kila mara. Wakati tunaingia mugari yake na naanza maombi. Iko anatembeza, niko naomba. Mungu tazama Walikale. Mungu tazama Wafamandu. Mungu tazama kazi yako tunaanza pale pale Kisangani. Mungu tazama kazi yako yenye tunaanza Lubumbashi kule Katanga. Mungu tazama makanisa yetu yote. Na anaanza kanisa la Kiri na Lemera, anaanza Uvira, anakamata kanisa la Kiriba, anaomba makanisa yote. Na mimi ningali kiana, ninakuwa nacheka. Ewe kwenye mzee alianzia kuomba. Na mtu akimsalimia yambo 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 yambo, habari gani? Anamalizana na naomba, ona Mungu, ona kazi yako. Ona yule mtu fulani anapinganisha kazi yako. Ona yule pastor fulani anarudia nyuma. Na mimi nashangaa. Naangalia kama mwalimu mtukali tuko na Kitoga. Na mimi naangalia Kitoga. Kitoga na yuko kimya tu. Iko yake na yeye. Nataka kuambia omba mahali kwenye uko. Jifunze kuomba. Kama hujui kuomba, omba. Sikia wenzako jinsi wanaomba. Ninataka tuingie maombi. Lakini nataka kuambia hivi. Huyu Roho Mtakatifu, ili mtu ampate, hauwezi kumpata nje ya Yesu. Mara ya kwanza uamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Kwa maana walio ndani ya Yesu ndio watapewa Roho Mtakatifu. Nawe ingia ndani ya Yesu. Amini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Tutakuombea hapa hapa na hapa hapa, utaingia ndani ya Yesu. Na hapa hapa utabatizwa na Roho. Na utajazwa na Roho. Haleluya. Hakuna anayeweza kwenda kwa Mungu kama hapiti kwa Yesu Kristo. Na hakuna anayeweza batizwa na Roho Mtakatifu kama haamini Yesu. Mbele uwe ndani ya Yesu. Shetani unjanja wake. Iko naambia makama madini ingine. Na wanaanza kusema kwa lugha, wanaanza kutabiri. Bongo. Hawawezi kusema na Roho wa Kristo. Maana yake Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Na walio wa Kristo ndio wanapewa Roho wa Kristo. Haleluya. Ya haleluya. Tunaenda kuomba. Mbele ya kuomba nauliza wewe uliye hapa haujaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, na leo unataka uamini, unaingiaka mkanisa na kweli inawezekana unatubu, unarudia, unaungama, unarudia, lakini bado hujakamata uamuzi. Simama ukamate uamuzi. Tutakuombea leo na leo utabatizwa, utasamehewa leo. Tunaona Paulo anasema neno la ajabu, Mwele sura 13 inasema nini? Inasema hivi, akaniambia simama ukabatizwe. Ukabatizwe, hata maili 23, ukabatizwe kwa maji mengi. Ndipo akuasi akabatizwa kwa maji mengi. Na wewe unayekuwa humu, usiasi maono Mungu anakuletea hapa. Ubatizwe katika maji mengi, hapana kuangalia nyuma. Mwenyewe anaisha shika jembe akiangalia nyuma afai. Tumika, ingia wewe wote, hapana kuangalia wanadamu. Oh, mama atasemaje? Baba atasemaje? Yule mwenzangu atasemaje? Acha nalo mbele. Mtazame Yesu, ndiye Bwana wa uzima. Ya haleluya. Ya haleluya. Katika hayo ninayosema na wewe, geuka.
Kutubu ni kugeuka toka mwa njia unaoziendea, toka mwa ile shabaha yako ya leo magharibi, nitaenda kuzini, nitaenda ukabare, nitaenda kuya. Toka ile, geuka, geukia Bwana, ingia katika neema ya Mungu na utaokoka.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.